Kuorodheshwa kwa mswada wa kura ya maamuzi mwaka 2020 kwenye nakala ya jana ya gazeti rasmi la serikali kuliibua mjadala wa iwapo kura ya maamuzi kuhusu yaliyomo kwenye mchakato wa BBI inanukia. Na ingawa janga la korona limeonekana kusitisha ngoma ya rege, zipo hisia za mirindimo ya BBI kuendelea nyuma ya pazia. Mswada wa kura ya maamuzi uliochapishwa siku 4 zilizopita unanuia kuweka utaratibu wa kuwasilisha pendekezo la kuifanyia marekebisho katiba, mpangilio wa kura ya maamuzi na mikakati ya kutatua migogoro inayofungamana na swala nzima la kura ya maamuzi. Mswada huo uliandaliwa na kamati ya utekelezaji wa katiba katika bunge la kitaifa inayoongozwa na Jeremiah Kioni. Tume ya uchaguzi nchini IEBC, kulingana na mswada huo, itapiga darubini uhalali wa sahihi za wapiga kura zilizowasilishwa na yeyote anayeshinikiza mabadiliko ya katiba na kutoa kauli yake katika muda wa siku 90. Na ikiwa IEBC itaridhika, mswada huo utawasilishwa kwa mabunge 47 ya kaunti katika muda wa miezi 3. Nayo mabunge hayo kupitia gazeti rasmi la serikali na magazeti mawili ya kitaifa yatawajulisha wenyeji wa kaunti kuhusu mapendekezo ya kubadilisha katiba yaliyowasilishwa ili watoe maoni yao. Ilani kwa wenyeji itajumuisha orodha ya mabadiliko yanayokusudiwa, muda wa kuwasilisha maoni na kipindi ambacho bunge la kaunti linatarajiwa kuamua mbivu na mbichi kuhusu mswada wa mabadiliko ya katiba. Kila bunge la kaunti litakuwa na muda wa miezi 3 kujadili na kuamua hatma ya mswada wa mabadiliko ya katiba kwa wingi wa kura, lakini wawakilishi wadi hawatakuwa na uwezo wa kuukarabati mswada huo kwa njia yoyote. Na iwapo mabunge 24 kati ya 47 ya kaunti yataidhinisha mabadiliko ya katiba yanayopendekezwa, maamuzi yao yatawasilishwa kwa bunge la kitaifa na seneti katika muda wa siku 14. Nayo IEBC itakuwa na kibarua cha kuandaa kura ya maamuzi katika muda wa siku 90 baada ya kupokea ilani, safari ya kura ya maamuzi ikianza na hatua ya kuchapishwa kwa maswali yatakayopigiwa kura ya ndio au la. IEBC pia itatakiwa kuamua nembo ya kila swali, ili mradi nembo hiyo isifanane na zile za vyama vya kisiasa. Mswada huu ukipendekeza kura ya maamuzi iwe ya siri, kila mpiga kura akipigia kura kituo alichosajiliwa. Wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge na kaunti watawasilisha matokeo kwa IEBC ili uamuzi wa iwapo mapendekezo ya kubadilisha katiba yamefua dafu au la utangazwe katika muda wa saa 48. Kesi za kupinga matokeo ya kura ya maamuzi zitaweza tu kuwasilishwa katika mahakama kuu na uamuzi kutolewa katika muda wa miezi 6 na jopo la majaji watatu watakaoteuliwa na jaji mkuu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.